Kwa hii dunia ukisikia mtu alikuwa kwa group fulani na akatoka huko, ama ukisikia mtu alikuwa na rende fulani alafu akaachana, ogopa huyo mtu. Ogopa huyo mtu kabisa juu haujui ni kitu gani ilifanya hawa jamaa wakamwacha. Haujui ni kitu gani ilifanya akatoka kwa hiyo mbogi yenye alikuwa, unaona? So kuna vitu zingine inafaa wasanii tuangalie. Juu kuna mjamaa unaweza mkaribisha penye huko sana, kumbe ni mtu anakuchimba. In fact mtu kama mimi nimekuwa na more fulani hapo hivyo. Yaani wacha niseme tunapika comment na yeye nini nini vitu kaa hizo. Kumbe huyu msee ni kunisoma alikuwa ananisoma, unaona? Huyu jamaa kama tumekaa na yeye, kuna story yenye anaongea, yani anakusweet talk, una get? Oh, hawa jamaa walikuwa wananipeleka mbaya, sijui hawa jamaa walikuwa wanafanya nini. Sasa mimi naye bumbumbu nikafuata, si unaona? Bana yamenitokea. Yamenitokea kabisa. Huyu boy akitoka penye mimi niko, akienda kukaa penye hao wase wenye, yani wase wenye wako, penye wase wengine wako, anabanja vile tu ni mbaya, edu nini nini. Na mimi sijui ubaya wangu iko wapi. Eh? Huyu mzee hatujai, yani hatujai kwa sana huyu mzee, una get? But huyu Morio nimemwambia tu saa hii, ukiona mtu anakuambia sijui nilikuwa kwa group fulani tukakosana nikafa sijui akanifanyia nini, usifuate maagizo yenye anasema. Jua huwezi jua hiyo group ilimkataa juu ya nini, na huwezi jua ni kitu gani ilifanya akatoka kwa hiyo group. Inawezekana kuwa alikuwa ni mtu mwenye ako na mshene, vitina, nini nini, wa jamaa wenzake wakamtema juu si mtu wa kusonga na mbogi, una get? EDU COMEDIAN imenitokea, sasa ndio nimejua. Pika shughuli na msee mwenye sawa, unaweza kosa kwenda shule but tumia akili bro. EDU COMEDIAN nimechilolea tupige shughuli na wewe, na wewe ndio unanijimba chini ya maji, au sio? Sitaisahau na siwezi.